Hope Tiger. Bwana, kama umeona ngoma ya Anjella vizuri mle ndani, umeiangalia vizuri mle ndani, nadhani utakuwa umekutana na mshikaji hapa.
Yeah. Unajua nilivyoona ile ngoma, kwanza nilianza kuona picha. Unajua kabla ya msanii kutoa ngoma unatoa zile picha nini, nikaona picha nikasema mbona kama Harmonize.
Kama Harmonize.
Inakuwaje Anjella ameondoka pale Konde Gang, lakini Harmonize amekubali kumsupport, ameingia kwenye video kama hiyo.
Ndio.
Nikajiuliza sana, lakini nikaja kutazama vizuri nikasema mbona kuna mwana waga anafanana na Harmonize, atakuwa ni huyo hapa.
Hamo Junior sasa huyo.
Yeah, baadaye nimekuja kucheki video ile nikamwona mwamba huyo hapa.
Hamo Junior, tuambie ilikuwaje mpaka ukaanza kushuti na nani alikutafuta mpaka ukaenda kushuti ile video ya Anjella?
Ile video pale alinitafuta mi director. Yeah, director.
Yeah, taja jina aende.
Director Chris.
Aha, Chris.
Yeah.
Yeah, mnyama sana.
Alinitafuta akaniambia, mdogo wangu, kuna video ya mdada hapa inabidi tushoot. Yeah, utavaa character ya Harmonize. Kasema basi fresh.
Haukuogopa labda ile kwamba kumvaa Harmonize sasa?
No, kwanza ni kitu nilikuwa natafuta sana Harmonize anijue. Yeah. Kwa hiyo nilivyoambiwa utavaa character ya Harmonize nikasema ah, safari si ndio hii sasa. Yeah, kawa chapo tu.
Na Harmonize anajua kuwa umefanana naye, ameshakuona?
Yeah, ameniona.
Na alipokuona alichukua reaction gani?
Sijajua kwa sababu mimi hajanicheki, sijaona reaction yote mtandaoni na hajanicheki wala sijaambiwa kama kamcheki mtu yoyote either Anjella, but nilisikia tu kama unfollow director Chris.
Baada ya kushuti hiyo video ya Anjella.
Yeah.
Du, kwa hiyo tuseme Harmonize kuna namna ni hataki wewe labda uende mjini au?
Da, hapo sasa hilo swali ni kama tumuulizie.
Mimi nadhani hapo, kwa nilivyoelewa mimi. Mimi nadhani baada ya Anjella kumtumia director Chris kutoa ile nyimbo, alafu Anjella namna ambavyo walichukua wahusika ambao wameendana na Harmonize pamoja na Kajala, nadhani hiyo ndo sababu ambayo imepelekea yeye kumunfollow. Au unasemaje?
Yeah, yawezekana.
Sasa watu ambao wanakuchukulia wewe kama Harmonize mtaani unaishi nao vipi?
Ni jina, yani unajua mimi hata ukiniita jina langu nahisi kama unaniita tu Harmonize kwa sababu wengi hata jina langu mimi hawalijui.
Yeah.
Wengine Harmonize, wengine Konde, ipo hivyo. Kwa hiyo ni uhalisia ambao niliuvaa muda.
Oh.
Kwa toka muda tu, yani jina ambalo naishi nalo.
Okay.
Nishalizoea.
Harmonize ameanza muziki tangu 2015, yani WCB mpaka sasa ulivyokuja kujitokeza, nimetumia muda mrefu sana mpaka unajitokeza.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa bado yani uko chimbo hutaki kujitokeza?
Fursa ndio ilikuwa haijapatikana. Fursa ilikuwa haijapatikana ndio imepatikana. Unajua kila kitu kina muda. Yeah.
Lakini kumbe nyuma ya pazia bado ulikuwa una hustle watu watambue kwamba unafanana na Harmonize.
Na hustle, niende kwenye mavideo. Yeah, nime perform kwenye video nyingi, nime participate but
Kama unazikumbuka unaweza kuzitaja moja moja.
nime participate kwa video ya Mtu Safi na D-Voice. Nime participate kwenye video ya Maarifa Chani Pepe. Nime participate kwenye video ya Grammy na Baddest. Baadhi ya video, yeah. Kama vile tunaenda banda la video kila siku.
Okay. Kwenye maslahi hapo wanakulipa kama Harmonize au wanakulipaje yani?
Yeah. Pale banda la video hatulipwi.
No, tuachane na banda.
Yeah.
Tuzungumzie kwenye video yani kwamba
Kwenye video ambazo kazi ambazo umeshawahi kuzifanya.
No, kwa sababu video ambazo kazi ambazo naenda kuzifanya sikuwa natumika kama main. Yaani nilikuwa tu extra pale. Yaani kwamba tunatafuta watu 10, oya Junior tokea kama hivyo. Kwa hiyo napigwa tu kile kiasi cha nauli natembea.
Yeah. Huoni kwamba watu wanakutumia ili wafaidike wao, yani kwamba wewe video yangu akionekana jamaa kama Harmonize naweza nika huoni kama wanakutumia tu alafu labda wewe ufaidike kwa kiasi ambacho wewe unategemea?
Kwa hiyo ni tulikuwa kwenye njia za kujitafuta. Kwenye kujitafuta lazima utapitia mambo mengi.
Kubaliane na kila hali.
Yeah, kila hali utakubaliana nayo. Kwa sababu wewe unatafuta fursa, hujui pa kutokea.
Okay, kwa hiyo mpaka lini unahisi sasa utakuwa umejipata na utasema sasa mimi naweka dau langu ili yani kufanya kazi na mimi milioni kadhaa?
Kwa sasa hivi vision naiona kwa sababu kupitia hii ngoma tunaona nimetembea kidogo mpaka sasa hivi mmenipigia simu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mafanikio fulani mimi nimeyaona. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi the more time ina, yani time will tell, muda utaongea. The more tunafanya kazi, utajua la kufanya.
Yeah.
Utajua tutaweka dau, utajua kama ndo hatujakuwa wa kuweka dau.
Mimi naomba unipigie ile ya Harmonize ile. Kikohozi chake kile.
Yeah.
Mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Harmonize mtupu. Au unasemaje Hope Tiger?
Na yani wanafanana kinoma. Yani tena akitia miwani hivi yani.
Okay. Ehe, ana mikao yake fulani hivi kwenye picha huwa naiona, yani mikao fulani hivi.
Ah, oya, noma sana. Wewe usimwona hata alivyokuja pale tumekutana naye pale down pale. Yaani unasema, "Oya, nani huyu tena mbona kama mwenyewe?"
Ukiacha hiyo bwana, kuna mikao yake fulani hivi ya kwenye picha, ukimwona amepiga picha bwana, ana mikao fulani hivi ya kuvimba sana.
Yeah. Alikuwa noma sana.
Hamo JLM, tuambie sasa script ilikuwa inasemaje mlivyoenda location?
Script ya video, yani script so kwamba hatujapewa script to the maximum kwamba bwana hii script inasema hivi nasema hivi, no. Ilikuwa scene after scene, unaambiwa hii scene unafanya hivi. Unaambiwa hapa cheni, vaa cheni, unavaa cheni. Hapa tunahitaji moshi, vuta sigara, unavuta sigara.
Yeah.
Kwa hapo utashuka kwenye gari. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Na ulikuwa unajua kama unaenda kuvaa uhusika wa Harmonize?
Ya, nilikuwa najua hilo.
Kwa kile ambacho umeenda sasa kukifanya katika ile sini, pengine kwa upande wako unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Anjella na maisha ya Kajala na Harmonize?
Kwa mara ya kwanza.
Kwanza hamna mtu asiyejua kwamba Anjella katoka Konde Gang. Na
Ametoka, ameondolewa. Kuna tofauti hivyo vitu hiyo.
yani katemwa Konde Gang.
Katemwa.
Ah, hii umetupa mpya, ametemwa.
Okay.
Yeah, that's it.
Kwa ukisikiliza ile ngoma inajieleza.
Kula chuma hicho.
Ni ngoma fulani ambayo ina maelekezo kwamba alitoka Konde Gang kwa sababu nini na kilichomkuta Konde Gang. Sawa. Kwamba kwenye safari yake ya maisha hawezi acha kuishukuru Konde Gang.
Konde Gang.
Yeah. Ndio, afu kuna kauli akasema kwamba mapenzi kuna muda yanazamisha, sijui yanazamisha reli, sijui kauli kama hiyo.
Alafu tukamwona Kajala wa mchongo pale.
Yeah. Ko
Kwa hiyo kuna namna yule, yani unajua pale ameonyesha kwamba kuna sehemu Harmonize anataka kumpa hela, alafu yule Kajala wa mchongo anamkataza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Kajala kuna namna alikuwa anambania Anjella. Yani hata ile kupiga story behind the scene mlikuwa mzungumzie hivyo vitu kwamba yeah, unajua kuna ile Kajala alikuwa anazingua sana vilikuwa
Sasa unajua hapo kulikuwa na tatizo kwa sababu gani? Ni sasa tumekaa hapa tuna shoot. Sijui swali gani unaenda kuniuliza.
Ah, hilo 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 elewa.
Unaona? Kama hivyo sasa ndio tulivyokuwa kwenye scene ile pale. Sijui tunaenda kufanya nini. Tulikuwa kwenye scene tunaambiwa kaeni hapo, tunataka mkae kama mnafanya romance. At the moment walikuwa wananiambia tunahitaji pad zile za kucheza PS zile.
Yeah.
PS, okay.
Kwa automatically nilivyoambiwa swala la pad nikafikiri kwamba tunaenda kuact kama video ya wote ile aliocheza na Feza Kessy. Kuna sehemu na
Anacheza.
kwa ilivyokosekana zile pad ikabidi tucheze pale. Baada ya muda mimi nikamwona director kaja na hela, ilikuwa 50,000. Kanipa, weka mfukoni. Kuna muda Anjella atakuja hapa, atakuja kukuomba hela. Wewe utafanya kumpa. Then wakamdress yule dem.
Ah.
Sasa akitoa hela wewe unamkataza. Kwa ni vitu tulikuwa na surprise tu kwenye action.
Ah.
Yaani upo kwenye action ndio unaambiwa ni hivi.
Alafu unaambiwa.
Kwa upande wako, ujue mimi hapa kuna kitu bado sijakielewa Hope Tiger. Yaani Anjella ameamua kutumia uhusika wa Harmonize pamoja na Kajala. Wewe unadhani ni kwa nini aliamua kutumia wahusika hawa ambao wanafanana kabisa? Kwa sababu ukimwangalia yule Kajala, zile bleach, yani tuseme ni Kajala. Na ukimwangalia ndugu yangu hapa ni Harmonize mtupu. Nadhani ni kwa nini aliamua kutumia wahusika? Lengo lilikuwa ni nini?
Yeah.
Najua mji huu hautembei au kazi zetu za sanaa hizi hazitembei bila kiki. Yaani unapofanya kitu unatafuta na kitu cha kupush.
Cha kupush. Udambwe dambwe kama huo nini.
Kwa nahisi ile video angeimba kwamba nilipita tu kwa jeshi afu akumuonesha jeshi mule, isinge make sense.
Usingeenda.
Wewe unayafurahia maisha ya Harmonize?
Kwa sababu ni mtu namkubali, yeah, I have to be happy with him. Yeah.
Okay, maadui wa Harmonize na wewe kwako ni maadui zako au?
Mimi nina maadui wa Harmonize ambao kwanza mtaani wapo, wale wakiniona, ha, wewe bwana Harmonize anavuta bangi, Harmonize hamna kitu, yule anapelekwa na mapenzi. Kwa hiyo inakuwa kama watu wakiniona mimi ndo wanamkumbuka Harmonize kwamba sijui nini kafanya nini kafanya. Kwa hiyo unakuta ni watu fulani siwezi kukaa nao kupiga story.
Kuna mtu yote wa WCB ambaye una ukaribu naye?
Kwa WCB.
Mbona una download?
Kwa sababu ukaribu hapana. Labda kuna watu unawasiliana nao, ushawahi kuwasiliana nao, au kuna watu na namba zao.
Yaani ushikaji ule wa juu juu.
Okay, Wasafi wakitaka interview na wewe.
Ya, anafanya. Hamna TV itakayonihitaji interview au sehemu yoyote mimi nikakataa, hapana, haipo.
Au sio?
Wakati mpo location, tuambie, wakati mpo location ni vitu gani hasa ulikutana navyo vigeni na ulivyotoka pale, yani ukapata experience baada ya kutoka kushuti kwenye ile ngoma ya Anjella?
By the way, cha kwanza mimi nilimchukulia Anjella ni msanii mkubwa. Kama kuna wasanii ukienda nao location hata hai hakupi.
Du, kama nani wewe? Kwanza tupe hiyo. Msanii gani umeshakwenda location hapo?
Wapo wengi, siwezi kumention jina la mtu.
Wewe wa kiume wa kike?
Wa kiume na wa kike wote ipo hivyo. Unakuta mtu anakuja yupo busy, mna shoot, mnamaliza, mnatembea.
Anjella na kaje?
Kwa hiyo kwa Anjella ilikuwa tofauti. Cha kwanza, ai, wewe unafanana na Harmonize. Kwanza mara ya kwanza alivyoniona alistuka. Yaani wewe, hatari. Kwa hiyo kuanzia pale mimi ni kitu nilikuwa naona kwamba hawezi kupata courage ya kuongea na mimi au ule muda atanipiga showbiz, vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
But ali react humble, alikuwa simple. Namshukuru kwa hilo.
Kwa upande wako unajivunia kiasi gani kuona kufananishwa na mtu maarufu inakupa fursa kwa namna gani wewe kuweza mkono kwenda kinywani?
Ndo kama kwanza unaona kama video ya Anjella imenipa fursa
Na unaitumia vipi?
kwa sababu nahisi imenipa fursa. Kwanza nimepata mkono kwenda kinywani, alafu imenipa na trend, imenipa na jina. Kwa ile jina ile mimi sitoitumia vibaya.
Yeah.
Ndio inanipa, ndo, yani unajua anayekupa chakula na anayekuelekeza sehemu ya kutoa chakula, bora anayekuelekeza sehemu ya kutoa chakula.
Kabisa.
Kwa hiyo nahisi kwamba yeye kanielekeza hapa ndio.